Mpewa pokonyeki, aliyepewa kapewa, hata ukifanya chuki. Jamani, mi sio mwimbaji, lakini tunaye mwimbaji leo ya mjini. Unajua kama ni naye Bi Fatma Isa, mkali wa taarab, mkali wa lafudhi ya taarab. Anapandisha sauti, anashusha, anaongea katika namna ambayo wewe unapenda. Nipo naye leo. Mimi dada yako Zainab Wanyasenga, Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kula, ukipenda niite mke wa balozi. Ehe, mke wa balozi nipo hapa na leo ninaye mjumbe wenu Bi Fatma. Tutajua mengi kuhusu yeye. Pia ninaye Mzee Yusuf, mkali kabisa, King of Taarab. Ninaye pia, utajua mengi kuhusu yeye. Hii ni Zamaradi TV, Mwambao Mix, raha mpaka basi. Nakupenda sana, endelea kuangalia, ujifunze kupitia hawa manguli. Mzee wa mashahili, mzee wa mashairi mwenyewe, mzee wa kupanda na kushuka, vina anavijua. Ukiachana na vina tu nimpiga kinanda mwenyewe mwenyewe, yani kupigia kinanda chako kama hujasimama hauwezi kusimama. Namwongelea Mzee Yusuf, ehe, halali yake Leila Rashid, malkia kabisa. Lakini tu nikwambie, najiamini, najijali, najipenda kwa sababu natumia bidhaa nzuri kabisa za Wix Products. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hadha shamu, karibu gulamu upate utamu. Naam.
Ndio kiruga gani hicho?
Sasa mengine hayakuhusu, usijaze masusu.
Okay. Asalamu alaikum, shikamo.
Marhaba, marhaba, marhaba mbeiki, karibu sana.
Asante sana mfalme. Hivi ni kwa nini watu wakisikia jina lako hawawezi kulisahau? Lazima watabasamu, lazima hata tu anaanza kupiga kinanda mwenyewe kwa masikioni.
Kwa sababu niliwaonesha kitu ambacho wamefurahia na nimewaonesha kitu ambacho hawakutarajia kukiona haraka au hawakukiona hapo kabla. Kwa hiyo hichi kinawafanya kiwape tabasamu na furaha katika nyoyo zao.
Ukiachana na kinanda, pia ni mtaalamu kabisa wa mashairi. Yaani hakuna utakapotoa orodha ya waimba taarabu wasikuache Mzee Yusuf. Ndio maana wakakuita kabisa King of Taarab. Hivyo wakati unatunga yale mashairi, wewe unazingatia nini sasa hasa? Kwa sababu hata unaweza ukakaa hata miaka 10, miaka 20, lakini nyimbo za sasa zinaweza zikuvutie, lakini ukisikiliza Mzee Yusuf miaka 20 iliyopita, roho yako lazima ipate tabasamu.
Kwanza kwa mziki wenyewe ulivyo, mziki wenyewe siku zote ni mgumu. Kwa hiyo kutengeneza kazi zake kama tofali gumu ukajengea gorofa, kwa hiyo litaishi miaka mingi. Halafu upelekaji, utengenezaji, mchakato mpaka kazi na kwa kazi ni ngumu sana, tofauti na miziki mingine. Mziki mgumu ni wetu sisi na labda dansi, lakini hii miziki mingine unaweza ukaingia usiku studio, si unasikia anakwambia mtu mimi siandiki mashairi, nikikaa tu pale na hey, kwa sababu sisi tunaandika mashairi, wao wanaandika mistari, sawa eh?
Biti. Sawa.
Sisi tunaandika mashairi na shairi lazima ulikague, 1 2 3 4, 1 2 3, 1 2 3, jambo na jambo na kana na na na.
Mashairi. Vina.
Sasa tofauti na mistari, mistari nikisema hapa mimi nikiandika hapa 1 2 3, nasika kama chato, sitaki kufikia saa 3, nataka nifike labda mida ile ya upatu upatu, sitaki kelele na mtu, na bado siwezi, lazima niandike, yani niandike na vina, kwa sababu nishazoea kuandika mashairi.
Lazima uandike chini kuandika mashairi.
Sasa na wale wengine wanaweza kaandika hivyo embeti na kubeti, mimi nasema fleti, sitaki matashtiti, mie ndo mimi tunapanda miti, lakini ikifika asubuhi napanda na amsha, unabadilika. Sasa unaweza ukaenda hivi ukaenda. Sasa bado sisi tunaandika mashairi. Sasa yale mashairi ndio yanaishi siku zote, shairi linaishi. Sasa ukiona kazi imekaa, ni shairi limefanya kazi kabisa. Kwa hiyo kazi ya kutunga mashairi, kutengeneza mziki mzuri, si kazi ya masaa mawili, ni kazi inaweza kachukua mwezi. Sometime unaweza ukachukua pengine nyimbo mbili, ukasema mwaka huu nimeandika nyimbo moja tu nikaitengeneza.
Tayari.
Tofauti na wale wanakuambia mimi nikiingia usiku tu asubuhi natoa chuma, lakini sasa ndio ile inavyokuwa kama moto vile na chuma chake, ikipigwa kwenye moto kinakuwa chekundu, kikitoa kwenye inakuja hali yake.
Na kweli.
Yeah.
Ndio maana sisi tuko katika hiyo, na siku zote zitaishi nyimbo zozote zenye mashairi, zenye utulivu wa mashairi.
Kabisa. Kabisa.
Yaani nyimbo yote, hata kama kaandika huyo mtu ambaye alotunga mistari, hata kama ili shairi liliandika muda mrefu bwana, lakini nikaenda kalifanyia kazi siku fulani. Kwa hiyo kazi ya kutunga ndio maana kumeitwa kutunga nyimbo, kutunga shairi, utengeneze mpaka linakuwa nyimbo.
Kweli.
Kule producer anatengeneza beat, alafu wewe unaenda kuimba, kuweka mistari.
Inakuwa sio ngumu sana.
Si kazi nyepesi, lakini pia haiwezi kufanana na yangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kuna watu wanakuangalia kama role model, wengine wanachipukia, japokuwa sasa hivi muziki wa taarab tangu ambapo ulisema upumzike kidogo, ikawa inaleta kashikashi, watu wanatamani kuwa kama Mzee Yusuf, wengine wanataka kuziba pengo lake, ila hawaliwezi kuliziba. Una maneno gani ya kuambia wale ambao wanatamani wapate nafasi ya kuonyesha uwezo wao katika utungaji kama ulivyo wako wewe?
Uzuri wa mimi nilianza sikutaka kuwa mziki tu, nilikuwa najifundisha. Nilikuwa naona kina wazee wangu, mimi na mamangu Fatuma Isa tulikuwa tunafatana mazoezini pamoja na mamangu mzazi. Tunaenda mazoezini. Naona watu wanavyotengeneza. Niko mdogo sana. Kwa hiyo nimejengeka katika huu mziki wa taarabu tangu huko. Nilichokuja mimi kukiendeleza ni kumchukua J4 vidole vya biashara tu. Nikamwambia tuongeze na hili la paja hili. Ushaona? Ile taarabu ilikuwa nafikia mwisho, sasa tukaambia sasa wacheze sasa. Nataka paja mie. Lakini itoishi. Nikamwambia sasa hichi kipigi kipigwe na kinanda. Ikapigwa na kinanda. Kwa hiyo nilikuwa napiga kinanda, watu wanapiga vinanda, zinapigwa sebene kwa namna ile ile yetu bila kuharibu. Kwa hiyo ile inataka na wao watulie. Unajua ukitaka kujua wanakuwa uchunguze. Hawana analytics za kutosha. Ile analyze ile hakuna.
Kuchambua vitu.
Hawana. Wao wanataka hapa juu. Mimi naimba kama yeye, nataka paja, mimi naitia kwenye piano. Haya. Inakwenda kule na haiwezi, yani haunogi.
Sure.
Utabakia tu, lakini utasema hapana, hii ikipigwa yenyewe bwana ndio inanoga.
Kweli.
Yeah.
Unafanya kazi na Malkia, mke wako kabisa, tamu yako, eh? Watu wanajua mashallah. Kuna ugumu gani kufanya kazi na mtu ambaye pia mnahusiana vingine zaidi vizuri zaidi Mungu alivyohalalisha? Kwa nini kuna yani kuna changamoto gani ambayo we pengine iliwe unaweza ukasema changamoto ipo kwa namna moja ama nyingine?
Tutakuja kuzungumza siku nyingine. Changamoto ziko nyingi sana. Kwa sababu mke wangu anamtunza, anamtia humo hela. Salamu aleikum.
Una wivu.
Ala, unauliza tena. Sasa lakini kuna watu na mimi wanakuja kucheza na mimi. Sasa sijui naye anaumiaje.
Tuimbie kidogo ile wasiwasi ni akili, mimi ile naipendaga sana pale unavyoanzaga pale, hata nikiwaga wapi, japokuwa ndio hao 2000, lakini ninaipenda tangu ninaweza kusikia wasiwasi ni akili.
Bahati mbaya unaona mafua yananianza. Kwa hiyo siwezi kuimba. Halafu mimi natakiwa kupiga kinanda. Ningetoka na kinanda kwenye gari nikaja nacho, ningekupigia kinanda. Kwa kuimba nitafute siku nyingine.